Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amedokeza kuwa yuko tayari kupunguza maandamano yaliyopangwa kufanyika Alhamisi hii. Kitovu cha maandamano ya hivi majuzi dhidi ya Rais William Ruto Nairobi kitaandaa mechi kuu tarehe 20 mwezi huu. Hivi majuzi alitoa hisia kwamba anaweza kuwa tayari kuahirisha kushughulikia suala hilo kwa wakati huu, lakini ikiwa tu seva za IEBC ziliingiliwa na data yake kuwekwa wazi. Kiongozi huyo anafanya kana kwamba anafahamu kabisa hali hiyo na anaonekana kuwa na uhakika kabisa kwamba madai yake ya ghiliba yatathibitishwa kuwa ya uongo mara watumishi hao watakapowekwa wazi. Wanadamu hawana akili kabisa, licha ya imani ya kawaida kinyume chake. Ushahidi unaunga mkono madai yetu. Waziri mkuu wa zamani wa Mombasa alikiri hayo jana. Watu wachache wanaamini Ruto anafaa kuruhusiwa kuendelea na afisi licha ya mahakama ya juu kuunga mkono ushindi wake. Kwa upande wake, Raila amedokeza kuwa michezo ilichezwa na kwamba kesi ya mahakama ya juu ilipangwa kutoa uamuzi unaompendelea Ruto. Anasema anaweza kufichua kilichotokea na kuthibitisha hukumu dhidi yake ilifanywa kimakosa. Mahakama Kuu ilikuwa na matatizo. Tukio hilo la kusikitisha limeripotiwa sana. Kuwa na imani tu kwamba tutakuambia ukweli wote, mkuu wa kundi hilo alisema. Nikinukuu, "Msituambie ni sawa tangu mahakama ilipoamuru." Pia amejaribu kujiingiza katika juhudi za kuifanyia mageuzi Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambayo anadai Ruto ana nia ya kuifanyia marekebisho akiwa peke yake katika toto, akiwa na watu wanaoweza kumsaidia katika wizi wake wa kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Ruto hata hivyo bado hajatangaza hadharani ikiwa atawania kuchaguliwa tena au la. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba ubonyeze kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili kufuatilia mengi yanayojiri sasa hivi, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii na kutakia siku njema.